Yangu
Okay. Mimi nimechaguliwa.
Ndio.
Ah, naringa.
Hiyo ngoma inanitiaga nguvu sana.
Nimeziona comment pia za mashabiki wanatamani sana collab yako na Zuchu.
Ndio, nimeona pia.
Ndio.
Na nimejaribu pia kumtext lakini dada yuko busy.
Ndio.
Ndio. Yaani kabla ya maombi, kabla ya bosi mwenyewe kusema kwamba hilo tangazo, mi kuna mtu alinitext.
Ndio. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kusajiliwa pale Wasafi.
Ni lebo nzuri.
Tuko tayari.
Hakuna mtu asiyetaka kusajiliwa lebo ya Wasafi.
Tuko tayari muda wote.
Ndio. Muda wote. Mimi na Chui hatuna na mahusiano yoyote. Lakini mawasiliano naye eti mambo vipi uko wapi?
Ndio.
Hapana. Sina mahusiano naye hivi.
Ndio.
Napenda sana hii French kwa sababu inaniweka kauso fulani hivi, nakuwa kama badi, unajua eh?
Ndio.
Lakini kuna maji fulani nikivaa hivi nakuwa kababi fulani hivi.
Ndio.
Napenda hivi nikivaa nakuwa naonekana ni badi fulani hivi Mnyamwezi.
Ndio. Meneja Dwight yuko wapi?
Meneja Dwight yupo Kinondoni, anaandika proposal.
Ya. Ya nini?
Proposal za kupeleka kwenye makampuni tofauti tofauti. Attention pia watu, unaangalia mashabiki zako wanataka nini?
Ndio.
Kama ololo
Lo, ala la.
aiwe na osala. Kwa hiyo kuna namna fulani ukiwafanyia hivyo mashabiki unakuta wana vibe.
Ndio.
Si unaelewa?
Yeah, sure.
Unaangalia na mfumo mwenyewe umekaaje.
Ndio.
Kama wimbo huo hawajaupenda unaweza kumshtua DJ.
Ndio.
Yaani sio kuupenda, yani kama hawaja vibe kanao.
Ndio.
Unaambia bana DJ shtua.
Ndio.
Anawapa wanachotaka.
Ndio. Lakini baada ya kutoka kwenye show kuna vitu gani ambavyo unatumia kuhakikisha kwamba sauti inakaa katika standard ya hali ya juu?
Maji ya tangawizi, maji ya moto. Ndio.
Ndio.
Sio mara kwa mara.
Ndio.
Mpaka niimbe sana nione kabisa hapa leo nimeimba sana sauti inakauka, ndio nafanya hivyo, lakini kama sauti yangu haijakauka huwa tu nakaa kawaida.
Ndio. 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 Hivi hili ni wigi au ni nywele za kawaida?
Angalia tu mwenyewe.
Ah, sema.
Wewe unaonaje?
Sema.
Ni
Lakini bwana, so kuna kitu kimoja, ambacho nataka watu sanue. Wasanii wa kike sasa hivi mpo wengi, au sio bana?
Ndio.
Lakini kwenye peak wapo wasanii wa kike wachache sana. Ni kwa nini?
Sijui, unajua wasanii ndio tupo wengi, lakini kuna wasanii wanakuwa kama vile wanakata tamaa. Unajua mtu anaweza akafanya mziki, mwisho wa siku anakutana na majanga ambayo yanamfanya akate tamaa.
Ndio.
Kuna mwingine kabisa anakuwa kwenye pike, lakini after hapo unajua tunapitia changamoto nyingi sana. Huwezi jua mtu labda ana matatizo yake binafsi. Kama mimi hapa nyumba yangu ilivyoungua, kuna namna fulani tu lazima tu ni disappoint.
Yeah, sure. Ndio.
Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua changamoto za watu.
Ndio.
Lakini kizuri zaidi ni kuachia tu magoma. Magoma makali lazima yapendwe.
Honda kubalozi.
Kazi nzuri lazima ipendwe, lazima watu waruke nayo.
Ndio.
Ndio.
Ni Alice yupi wa kike hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi wapo kwenye peak, au sio bana? Ukijitoa wewe mwenyewe, wengine ambao ukisema da yule mtu fulani yule akikaa kwenye goma langu tunaendana kabisa.
Wote.
Zuchu.
Wote Zuchu, Nandy.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nimeziona comment pia za mashabiki wanatamani sana collab yako na Zuchu.
Ndio, nimeona pia.
Ndio.
Na nimejaribu pia kumtext lakini dada yuko busy.
Ndio.
Ndio, naelewa kwamba dada yuko busy.
Haja respond bado.
Kazi zangu anaziona na najua anaona na najua ana appreciate.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sio kwamba ndo hajawahi kujibu kabisa, no.
Ndio.
Kwa namna fulani naona kabisa anajua uwepo wangu.
Ndio. Ngoma yake ipi ambayo naipenda sana kusikiliza?
Nafsi yangu
Okay. Mimi nimechaguliwa.
Ndio.
Ah, naringa.
Hiyo ngoma inanitiaga nguvu sana.
Na kwenye
Tukiachana na ngoma yangu mwenyewe, dua yangu napenda sana kusikiliza.
Ndio.
Lakini hiyo pia inanitiaga nguvu.
Na kwenye ile album yake ambayo umeitoa ipi unaipenda?
Napenda zote.
Ndio. Hivi WCB pale tuna mawasiliano na wasanii wa pale? Kama nani?
Kama watatu. Siwataji.
Mtaji.
Sitaki.
Zuchu najua tunayo namba yake.
Yaani wewe ni mkorofi. Hata hapo ndo Zuchu sina namba yake.
Najua tuna Divoice namba yake.
Ninayo ndio.
Tuna namba na Lavalava.
Hapana.
Aishia.
Tuna namba na mwenye WCB yake Simba.
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi na
Ongea. Tanifa.
tuna namba naye. Nani mwingine ambaye tuna? Liza.
Bana, mambo mengine nitaongea siku nyingine kawabe.
So kila siku ananiambia tutaongea siku nyingine.
Sasa ndo next time, unajua Mungu hakutanishi milima. Ila sisi tunakutana kama unavyosema, tumekutana mwaka jana, tumeonana tena.
Tunakutana. Ndio.
Uzuri sisi wote ni wapambanaji. Kwenye majambo lazima tuwepo.
Tupo. Lakini tuliona pia tangazo lile, Liza alitoa tangazo kwamba wasanii wasajili watume maombi waingie WCB. Hujatuma maombi?
Ndio. Mimi kabla ya hayo yote, kuna mtu alinicheki. Ndio.
Ukatuma.
Yaani kabla ya maombi, kabla ya bosi mwenyewe kusema kwamba hilo tangazo, mi kuna mtu alinitext.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Nani?
Nitamtaja siku nyingine.
Acha siku nyingine.
Sasa si ndio?
Nani alikutext?
Na yeye si ndio siku nyingine ndio tunazungumzia tu hili, naenda kuandika hata kama ka ukurasa hivi, nikija na mwaga yote.
Kwa hiyo tuko tayari kabisa kusajiliwa pale Wasafi.
Ni lebo nzuri.
Tuko tayari.
Hakuna mtu asiyetaka kusajiliwa lebo ya Wasafi.
Tuko tayari.
Ndio.
Muda wote.
Muda wote.
Nakupigia simu hapa, njoo Wasafi.
Acha bana.
Lakini vipi tukimalizia malizia zile story za CEO Chui kule zimeishia wapi?
Mimi na Chui hatuna na mahusiano yoyote.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivi? Kwenye ile interview tuliofanya mwaka jana, nikapitia tena comments za mashabiki. Kuna swali nilikuuliza pale. Wakasema si amtaje tu ni Chui.
Hapana, wao si mashabiki jamani.
Lakini naongea naye live.
Hapana. Sinaga mawasiliano naye.
Hata Instagram nini?
Instagram hapana.
Kwa nini? Wakati mashabiki wametoa wenyewe comment kwamba ni Chui.
Of course mimi namkubali Chui, lakini mawasiliano naye eti mambo vipi, uko wapi?
Ndio. Ndio.
Hapana. Sina mahusiano naye hivi.
Ndio. Tushai kwenda nje ya nchi kufanya kazi.
Ndio.
Wapi?
Saudi Arabia.
Saudi Arabia, kwa Waarabu kule wenyewe. Tofauti ipoje na show za Saudi Arabia na huku Bongo?
Kule kuna mtoto tu alikuwa anataka kuniona. Ehe, kuna mtoto tu ndo alikuwa anataka kuniona. Ni mtoto kamwambia mama yake, mama anamtaka so.
Ndio.
Kwa mama yake alinitafuta, kanitafuta, kanitafuta, yeye mwenyewe anaposema nilimtafuta sana ubinti.
Ndio.
Kwa hiyo nimekupata, naomba siku fulani uje mwanangu akuone, umwimbie happy birthday.
Ndio. Ndio.
Aridhike, yani amekuchagua yeye. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Kwa hiyo kila kitu akalipia yeye. Na akakulipa shilingi ngapi? Dola ngapi? Kwa sababu huko ni tunatembea na dola.
Anatoa pesa, alinipa pesa nyingi.
Vipi lakini? Kwa sasa hivi tuna kitu gani kingine ambacho tunakimiliki
Kama kipi yani, unaongea upande gani?
cha kwenye maendeleo?
Unazungumzia ndinga, si ndio?
Vitu kama hivi maendeleo nini?
Ila wewe mchokozi. Mimi gari nilikuwa nayo na sasa hivi ipo, ila dereva, kitu ambacho mimi nasumbuka ni dereva.
Ndio. Ndio. Hamna. Kwani hujui kuendesha gari?
Mimi nitaharibu.
Kwa nini?
Nitaharibu kabisa. Kwanza siku ya kwanza tu imekuja air condition sijui iko wapi.
Hata si ndo najifunza.
Najifunza funza, lakini nahitaji sana dereva kwa sababu kuendesha mimi mwendo zaidi ya chini labda 20 hivi 35, mwendo mkali siwezi.
Ndio.
Na unakuta mimi labda kwenye interview natakiwa niwahi, kwa hiyo nachelewa. Nikipata hivi dereva tunakuwa on time kwa sababu yeye anajua njia fulani hapa nikifanya hivi, nikiweka gia hapa tunasimama hapa kwenye mataa kuna njia fulani hivyo. Na kingine mimi nimekulia Temeke, mitaa ya huku ambayo mazingira ya huku bado sija recover vizuri.
Okay. Sasa gari sasa ulinunua la nini kama uweze kuendesha?